Vladimir Vladimirovich Putin anatufungua akili wa Afrika, lakini unfortunately bado tumelala, na tena tumelala usingizi mzito ambao hatujui ni nani atakuja kutuamsha. Vladimir Putin anatufungua njia, anatufungulia njia na kutufungua akili wa Afrika, lakini bado tumelala. What I believe ni kuwa kila kizazi kina jukumu la kupigania kile ambacho wanachokiamini katika kizazi chao. Lakini kwa bahati mbaya sana Waafrika ndio watu tuliolala kuliko kawaida. Na ni kwa nini nakwambia Putin anatufungua akili lakini Waafrika tumelala? Ni kwa sababu ukumbuke Urusi haikuwahi kumwandika vibaya Comrade John Joseph Pombe Magufuli, rais huyu aliyekuwa katika bara letu la Afrika, rais aliyejaribu kutuonyesha njia ni namna gani tunavyoweza tukatokana na mawazo ya kitumwa na fikra za kikoloni. Putin hakuwahi kumwandika, Urusi haikuwahi kumwandika Magufuli vibaya, hapana. Pamoja na kupambana na mapambano Magufuli alikuwa anapambana, hata siku moja taifa la Urusi alikuwahi kumwandika vibaya. Urusi hakumuua Gaddafi na kufifisha tumaini la Afrika nzima, kwa sababu ukumbuke walipomuua Gaddafi ilikuwa ni wamezima taa ya Afrika. Mtu pekee Gaddafi, mtu pekee ambaye alikuwa ameamua kabisa kuwa anataka kuifanya Afrika iwe ni kitu hiki, kitu kimoja, Afrika iweze kwenda kwa pamoja. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tunawaona wakina Gaddafi wapya, tunamuona Gaddafi ndani ya kina Ibrahim Traore, ndani ya kina Assimi Goita, ndani ya kina Ibrahim Tchiani, na sasa hivi kuna huyu Mahamat Idriss Déby ambaye ni kijana, aliyekuwa kijana wa Chad, ni rais wa Chad sasa, lakini rais wa mpito, na hivi karibuni wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini huyu ni alikuwa kijana wa mzee Idriss Déby hapo Chad, Afrika Magharibi. Ndio tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamuona Gaddafi ndani ya hawa watu au hawa vijana. Lakini Urusi hakuunga mkono makaburu wa Afrika Kusini, bali aliisaidia Afrika Kusini kujikomboa kutokana na mikono ya makaburu. Urusi hakumuua Lumumba, hapana. Lakini utashangaa huku Afrika, afadhali hapa kwetu Tanzania, mpaka tuna barabara ya Lumumba. Umeona kuna barabara ya Lumumba kule Dar es Salaam. Ni tofauti na Afrika. Lakini Urusi ukumbuke wana Lumumba University, wakiwa wanamkumbuka Lumumba Mwafrika ambaye aliuawa ndani ya Kongo na Wabelgiji. Lakini Waafrika kamwe hawawezi wakakumbuka machungu walionayo au machungu tuliosababishiwa na ukoloni, bado wanaendelea kushirikiana na ukoloni. Urusi hakumuua Stefano Silvia Olympio wa Togo, mtu ambaye alikuwa ni mzalendo kweli kweli. Lakini Urusi hajawahi kufandi ugaidi duniani. Urusi hajawahi hata siku moja. Urusi hakumuua Samora Machel wa Msumbiji, hapana. Urusi hakulitawala bara la Afrika wala hakuchukua watumwa kuwapeleka kwao kule Urusi, hapana. Kumbuka Urusi hakumuondoa Mohamed Morsi, rais wa Misri aliyechaguliwa kidemokrasia, ambaye alikuwa anatishia maslahi ya Marekani na wakaenda wakamuua. Urusi hakumwekea Mugabe vikwazo wa Zimbabwe hata siku moja. Urusi hakutengeneza migogoro Afrika ili isitawaliwe, hapana. Yeye yani hakutengeneza migogoro Afrika ili isitawalike Afrika ili aendelee kujinufaisha yeye. Urusi hakuwahi kufanya hivyo. Lakini ndivyo hivyo. Lakini Urusi hakuwahi kufadhili biashara ya utumwa Afrika iliyoondoka na mamilioni ya watu duniani. Ukumbuke utumwa umeondoka na maisha ya Waafrika milioni zaidi ya 600. Alafu leo hii sasa tumeingia kwenye mauaji ya aina nyingine. Tunasherehekea hizi njia za uzazi wa mpango, tunasherehekea dini zinazoruhusu Mkristo kuoa mke mmoja, na ili hali tunajua kabisa ni mipango hii ya kuendelea kupunguza population, na sisi tumeshikilia hiyo. Sasa uliwahi kusikia wapi kizazi kinaweza kikaendelea zaidi bila kuwa na watu wakazaa? Lakini ni kwa sababu tumeambiwa mke ni nini? Mke ni mmoja. Ndio maana unaambiwa sasa Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu, bila kujua nyuma ya ajenda ya ushoga kuna ajenda Kupunguza idadi ya watu duniani, kwa sababu leo hii mwanaume ambaye alitakiwa awe mwanaume leo ukamfanya mwanamke ambaye naye akawa na mume, huyu mwanaume akawa na mume, manake hawa watu hawawezi wakazaa. Watatoa wapi mtoto? Hakuna namna hiyo. Lakini ukifanya watu wakaoana wa jinsia moja wa kike, yani mwanamke akamuoa mwanamke mwenzake, uzazi utatoka wapi? Kwa hizi zote ni ajenda nyuma ya, ni mambo ambayo Urusi imepiga marufuku, ni mambo ambayo Vladimir Putin amepiga marufuku haya mambo. Yani taifa la Urusi liko hivyo. Ndio maana nikakwambia Putin anatufungua akili wa Afrika, lakini bado wa Afrika tumelala kabisa. Kwa sababu juzi hapa mnakumbuka Vladimir Putin alitangaza, au serikali ya Urusi ilitangaza kuwa familia itakayozaa watoto 10 serikali itasaidia kulea wale watoto. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ustawi wa taifa lolote ni familia. Lakini leo hii tumeletewa haya mambo na tukayakumbatia, na tena tukaletewa na dini. Dini ikaja ikatuambia lazima uoe mke mmoja. Alafu ukaletewa na uzazi wa mpango. Umeoa mke mmoja na uzazi wa mpango juu, unazaa kitoto kimoja huku mbele. Ndio maana unaona population ya Waafrika inaendelea kufanyaje? Inaendelea kushuka. Kuna watu wanasema hakuna shida na hilo la population kwa Afrika, lakini sio kweli, tunaendelea kushuka. Kwa sasa Afrika tungetakiwa tuwe zaidi ya bilioni 4. Maeneo tunayo ya kulima, tuna akili, lakini akili hizi tumebebewa. Kwa hiyo ndio maana iko namna hiyo. Urusi hajaleta ushoga Afrika, hapana. Ndio hivi umeona kule kwake amekataza. Ndio mataifa yanayojaribu kumwiga Urusi ni kama Uganda ambayo yamekataa mambo ya ushoga, yanawekewa vikwazo. Lakini kule kwake Urusi amekataa na ni sheria sasa hivi mashoga ni ndani wote. Huyu ni Urusi. Urusi hajawahi kuikopesha Afrika mikopo ya lazima, hapana. Eti kiongozi akikataa kukopa lazima atauawa. Na hawa viongozi wetu wa Afrika, ndugu zanguni, nadhani wanahitaji zaidi maombi kuliko lawama. Na niwaambie hivyo kwa sababu ni mambo mengi ambayo wanalazimishwa na wao pia. Ukumbuke wanapenda maisha pia vile vile. Sasa mtu analazimishwa, anaambiwa usipokopa hapa si tunakuua. Huyu mtu anaona kuliko nife, sasa ya nini kuuawa kwa sababu gani? Basi bora tukope. Kwa hiyo tunalipa madeni ambayo tumelazimishwa kukopa. Na ndio maana unaona wameiwekea Korea Kaskazini vikwazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii Korea Kaskazini haikopi kwenye haya mataasisi yao, sijui Benki ya Dunia, sijui IMF, ili shirika la fedha duniani, sijui na hawakopi hawa Korea Kaskazini. Kwa ndio maana unaona siku zote wanakaa wanatuambia Korea Kaskazini ni masikini, ni taifa masikini, watu hawana furaha, wananchi wake hawana furaha. Sio kweli. Wamesema hivyo kwa sababu Korea Kaskazini hawakopi. Hivi mtu masikini anaweza akatengeneza ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, bomu linatoka bara moja kwenda bara lingine. Na mmeona juzi hapa ametengeneza mataipodong 16. Na anasema haya Taepodong moja linaweza wa kupiga bara zima, yani hii Afrika yote akilituma moja tu, akitutumia zawadi ya kombora moja, huyu Kim Jong Un kutokea Korea Kaskazini, linaweza likafunika hii Afrika yote. Lakini ametengeneza yako 16. Ndo watu wakawa wanajiuliza mabara yako 7, ambapo sasa basi hata ungesema basi unatugawia mawili mawili kama zawadi, basi mabara si maana yake angekuwa 14, lakini ametengeneza 16. Wanasemaga kuna bara moja alionekanagi limejificha, nafikiri na lenyewe amelitengenezea. Sasa haya makombora labda ameyawekea sensa ya kutafuta bara lililojificha yakapiga na kwenyewe huko. Kwa huyu ni masikini wa namna gani anayeitetemesha dunia, anatetemesha ulimwengu? Ni propaganda, kwa sababu Korea Kaskazini haikopi kwao, Korea Kaskazini haiombi msaada kwao. Wale watu wanalima na wanakula chakula chao wenyewe, wanalima kila kitu. Ndio maana unaona sasa wanaleta propaganda za namna hiyo. Lakini Urusi anapigana kulinda kilicho chake, ila Afrika imeshindwa kusimama na kupigania kulinda kile kilicho cha kwake. Ndio maana nakuambia huyu Vladimir Putin huyu anatuamsha Waafrika, lakini Waafrika bado tunakuwa tumelala, hatuelewi ni nini, yani tupo tupo tu kama misukule. Lakini huyu ukumbuke sasa Afrika imeshindwa kuamka kulinda rasilimali zake, wakati tayari Vladimir Putin ameonyesha njia. Sisi njia hiyo tunatakiwa kuifuata. Basi hivyo tu, tunatakiwa tukufuata hiyo njia aliyoionyesha Vladimir Vladimirovich Putin. Na kuna baadhi ya watu ambao waga wanalinda kilicho cha kwao ni kama vile Waajemi. Waajemi hawa wanalinda kilicho cha kwao, Na ndio maana unaona pale Wajemi, hiyo Mashariki ya Kati, Mwajemi mwelezi chochote, Mwajemi humwambii chochote kile. Na ndio maana unaona Mwajemi ametengeneza wanasayansi wake wanaoweza kutengeneza silaha kwa ajili ya taifa la Wajemi, na ametengeneza makamanda na ametengeneza jeshi, na wale watu wanazaana bwana, sikwambie mtu. Unajua population ya Irani ili taifa la Wajemi ni watu milioni 89, ndio population ya Wajemi. Hii ni kwa sababu wanazaana, lakini sisi huku hatuzaani. Tumekuja kuingiza tena na uzazi wa mpango bila kujua ni mipango ya adui. Tukaja kuingiza na mambo haya tena mengine mengine haya madawa kutokea huko nje bila kujua kuwa ni mipango ya adui zetu waweze kutumaliza vizuri. Hii ni tofauti na watu waliojitambua kama huyo Mwajemi, kama Irani, kama Korea Kaskazini, kama Urusi, kama China. Ndio maana unaona rasilimali watu kwanza, maana jambo la kwanza ni rasilimali watu. Kwa hiyo kuruhusu kuivamia Afrika, wahuni waweze kuivamia Afrika ni kufanya damu za wazee wetu mashujaa kuwa zilimwagika bure wakilipambania bara letu la Afrika, bara letu zuri, dhidi ya ubeberu wa nchi za magharibi, uonevu na ukandamizaji wao. Kuruhusu wahuni kuivamia Afrika, na wanaivamia katika njia nyingi sana. Aliwahi kuongea mtu mmoja aliwahi Simon Chipwepwe, alikuwa ni makamu wa rais wa kwanza wa Zambia, I think kama ninakumbuka. Aliwahi kuongea akasema, hawa wakoloni wanarudi tena in the name of investors. Hawa, yani ukoloni unarudi tena katika jina la uwekezaji. Kwa ndo maana wanarudi huku na mambo kadha wa kadha. Lakini tukumbuke kuwa Kwame Nkrumah, Kwame Osagyefo Nkrumah, Haile Selassie, hao wazee wetu kama nilivyosema kuwa hii ni kuisaliti, yani kuwaruhusu wahuni waivamia Afrika ni kuisaliti damu ya wazee wetu walioipigania Afrika, kama wakina Kwame Osagyefo Nkrumah, kama wakina Thomas Isidore Noel Sankara wa Burkina Faso, kama wakina Sylvanus Olympio wa Togo miaka hiyo, kama wakina Ahmed Sekou Toure ambaye alikuwa ni rais wa Guinea wakati huo, wakina Haile Selassie, wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Robert Gabriel Matibiri Mugabe, wakina Mandela, ingawa naye Mandela baadaye alikuwa haeleweki tena, naye inaaminika kaja kuwa ni kibaraka wa wazungu. Lakini wazee wetu wengi wakina Steve Bantu Biko, wote hawa yani ilikuwa ni kuisaliti, ni kusaliti damu zao, na kamwe kamwe damu zao zitaendelea kuongea siku zote. Hawa wakina Colonel Muammar Gaddafi, wakina Patrice Emery Lumumba, hawa wote ni kusaliti damu zao. Sasa kumbuka, Putin anatufungua akili wa Afrika kuwa tupiganie kilicho chetu, lakini hatuelewi. Tumekuwa marafiki wa adui wa baba zetu, waliotuulia baba zetu ndio wamekuwa wafadhili wetu na tunawashangilia maadui waliotuulia baba zetu. Imagine adui aliyekuulia baba yako na bado unamshangilia. Kama Gaddafi walivyomuondoa, hii ilikuwa yani ni mbaya sana, lakini tunawashangilia maadui hao. Ndivyo hivyo. Sasa kuna mwanadada mmoja, huyu ni mwanaharakati wa kizungu, mimi huwaga nampenda kumfuatilia, anaitwa Tracy Zille. Huyu mwanadada nampendaga kumfuatilia kwa sababu huwaga anatupasha kweli kweli, na ili tuweze kutoka huko kwenye mambo ambayo ni mambo ya kijinga, mambo ambayo ni mambo ya ajabu kabisa. Na huyu mwanadada mimi namkubali sana. Alisema hivi, hauwezi kuwaelewa Waafrika kamwe, wako bize kumlilia bibi kizee ambaye amesababisha mateso na maumivu ya kudumu kwenye mataifa yao. Yeye aliongea wakati ule wa viongozi wa Afrika wengi wametoka hapa wameenda huko Uingereza kumlilia Queen Elizabeth huyu ambaye sasa alikuwa amekufa baada ya utawala zaidi ya miaka 60 ametawala. Na huyu Queen Elizabeth angekuwa ni kiongozi wa Afrika, habari na magazeti yangeandika kuwa dikteta aliyeongoza kwa miaka 42 ameaga dunia. Lakini kwa sababu ni mtu wao kule, hukuwahi kusikia hivyo wakiongea hivyo, walikuwa wanampamba sana kuwa ni hivi na hivi. Kwa ndivyo hivyo. Sasa huyu Tracy Zille ndo akawa anaongea, anasema, je, huyu sio malkia wa nchi iliyotawala na kusababisha Umasikini mkubwa katika ardhi yenu? Majeshi yake yaliua wazalendo wenu na wapigania uhuru wenu wakauawa mchana kweupe. Lakini leo hii Waafrika wanalilia au wanalia machozi kama vile wamempoteza mama yao mzazi. Hata diamond iliyoko kwenye taji yake anayoivaa iliibiwa kutoka Afrika Kusini mwaka 1905. Ndiyo almasi kubwa kuliko zote duniani. Gaidi na mwizi amekufa, period. Lakini kumbuka Nyerere alipokufa walikuwa wanasema huyu ni gaidi. Gaddafi alipokufa walikuwa wanasema huyu utawala wa dikteta aliyetawala Libya kwa miaka 42 umeondoka. Saddam Hussein alipokufa walisema tumemuondoa gaidi. Lakini huyu ambaye amesababisha mateso na uchungu na mambo mengi kwa Waafrika ndio viongozi wetu wameenda kumlilia. Kwa hiyo tukumbuke kuwa Afrika itajengwa na Waafrika wenyewe. Kama Waafrika hawataijenga Afrika, hakuna mtu atakayekuja kuwasaidia kuijenga Afrika. Ndoto za India ni kujenga India. Ndoto za China ni kujenga China. Ndoto za Ulaya ni kujenga Ulaya. Ndoto za Marekani ni kujenga Marekani na kuitawala Marekani na dunia nzima. Lakini ndoto za Afrika ni zipi? Ndoto za Afrika ni wapi? Ndoto za Afrika tunafanyaje? Kumbuka Somalia, Sudan, Eritrea na Ethiopia na DRC Congo, watu wanaokufa kwenye bahari ya Mediterranean. Kuna watu wanakufa kwenye ile bahari ya Mediterranean, lakini hatuna uchungu na hawa watu. Ila sisi tunachokiangalia, tunaangalia tu mambo ya ajabu ajabu na vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo kama hamtajijali wenyewe, hakuna atakayewajali, mtakufa katika uovu wenu wenyewe. Kwa hiyo kama nilivyosema, Vladimir Putin anajaribu kutufungua akili Waafrika, lakini Waafrika hatuelewi. Waafrika tumelala, sio kulala, tumekufa. Yaani tumekufa kabisa. Yaani Biblia kuna mstari unaosema nayajua matendo yako ya kuwa u hai lakini umekufa. Ndio Waafrika namna tulivyo. Asanteni sana ndugu zangu, nikianzaga kuongea Afrika hapa mpaka nasikia kulia, kwa sababu tuna kila kitu ambacho kingeweza kututoa kwenye umasikini, lakini tulichokosa ni akili tu. Basi ndicho hicho. Asanteni.